Karibu tena msikilizaji katika simulizi inayogusa moyo wa wengi, simulizi ya mapenzi, majaribu, siri na maamuzi yanaweza kubadilisha maisha ya mtu milele. Pale ambapo ukaribu huanza kama msaada wa kawaida, lakini mwisho wake hubeba hisia nzito kuliko ilivyotarajiwa. Endelea kuwa nami katika simulizi ya Mchepuko sehemu ya pili. Tulipoishia sehemu iliyopita, Asia alikuwa amerudi tena jijini Dar es Salaam kwa msaada wa Danieli baada ya maisha kijijini kuwa magumu. Danieli alimsaidia kupata chumba na mtaji mdogo wa kuanza biashara ya nguo za kike. Na kadri siku zilivyozidi kwenda, ukaribu wao ukaongezeka kutokana na Asia kuwa msichana mwenye bidii na heshima. Na siku moja Danieli aliugua na kumuita Asia nyumbani kwake ili aweze kumsaidia kazi ndogo ndogo. Na ndipo Asia alipogundua kuwa Danieli alikuwa akiishi peke yake baada ya kupoteza mke wake kwa ugonjwa wa kansa, huku Danieli akiwa hajabahatika kupata mtoto. Maumivu hayo yalikuwa yamemfanya Danieli kuwa mpweke na kuanza kutumia pombe kwa ajili ya kupunguza mawazo. Basi baada ya kupeana faraja na ukaribu kuongezeka, urafiki wao ukaanza kubadilika na kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusachi Chemchem ya Simulizi. Basi miezi ilizidi kusonga mbele, huku mapenzi ya Asia na Danieli yakizidi kukua kila siku. Asia alimpa Danieli furaha ambayo alikuwa amekosa kwa muda mrefu tangu alipompoteza mke wake. Na Danieli naye alimpa Asia maisha mapya ambayo Asia hakuwahi kuyategemea. Asia na Danieli walikuwa karibu katika kila jambo. Walicheka pamoja, walifarijiana na kusaidiana katika kila hatua ya maisha. Basi baada ya miezi 9 mahusiano yao, Danieli aliamua kufanya jambo ambalo lilimtoa machozi ya furaha Asia. Basi siku moja Danieli alimpeleka Asia ufukweni jioni. Upepo mwanana ulivuma huku mawimbi yakigonga taratibu pembeni ya bahari. Danieli alimshika mkono Asia kisha akasema kwa sauti ya utulivu. Akasema, Asia, tangu umeingia kwenye maisha yangu, umeondoa upweke na maumivu yote yalikuwepo ndani yangu. Asia alimtazama kwa upendo mkubwa Danieli. Danieli akaendelea kuongea. Akasema, Asia, hata siku moja sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja kupenda tena. Lakini wewe umenifanya niamini kwamba maisha yanaweza kuanza upya hata baada ya maumivu makali ambayo nimewahi kuyapitia. Macho ya Asia akaanza kung'aa kwa furaha. Danieli akatoa pete mfukoni kisha akamwambia Asia. Akasema, Asia mama, naomba uwe mke wangu. Asia hakuamini kile alichokiona mbele ya macho yake. Asia hakuweza kujizuia. Machozi ya furaha yakaanza kumtoka huku akitikisa kichwa. Asia akasema, nimekubali. Nimekubali Danieli kuwa mke wako. Nimekubali kwa moyo mmoja bila shinikizo la mtu yoyote yule. Basi muda mfupi baadaye Asia pamoja na Danieli walifunga ndoa ndogo ya kifamilia, ndoa ambayo ilihudhuriwa na ndugu na marafiki wachache wa karibu. Ilikuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwa Asia pamoja na Danieli. Asia alijiona kama mwanamke aliyebahatika duniani. Basi hatimaye Asia alikuwa na familia pamoja na mume aliyempenda na maisha mazuri aliyoyatamani kwa muda mrefu. Miaka ilianza kupita taratibu. Mungu akawajalia watoto wawili wazuri. Nyumba yao ikajaa vicheko vya watoto na furaha ya kifamilia. Asia aliishi maisha mazuri sana. Danieli hakuwahi hata siku moja kumtelekeza kwenye mahitaji. Danieli alijitahidi kuhakikisha familia yake inakuwa vizuri. Lakini pamoja na furaha yote hiyo, kulikuwa na kitu kimoja kilichokuwa kinaanza kumuumiza Asia taratibu. Danieli alikuwa mlevi sana. Mwanzoni Asia aliona ni jambo la kawaida tu la Danieli kuwa mlevi kutokana na maumivu ambayo aliwahi kuyapitia zamani. Asia aliamini labda baada ya kupata familia Danieli angeweza kubadilika, lakini haikuwa kama alivyotarajia. Kadri muda ulivyozidi kwenda, Danieli alianza kunywa pombe zaidi. Wakati mwingine Danieli alikuwa anarudi usiku wa manane na akiwa anarudi amelewa kupita kiasi. Asia aliumia sana moyoni. Asia alijaribu sana kuongea naye kwa upole Danieli. Asia alikuwa anasema, Danieli, tafadhali mume wangu, naomba upunguze pombe, familia yako inakuhitaji.
Lakini Daniel alikuwa habadiliki. Mara nyingine Daniel alikuwa akiambiwa na Asia kwamba apunguze unywaji wa pombe. Daniel alikuwa anakaa kimya tu, alikuwa anamwangalia Asia pindi anapomfariji kwamba aache pombe. Mara nyingine Daniel alikuwa anasema, Asia, wewe hujui tu, pombe hizi ndizo ambazo zinanituliza akili. Lakini Asia bado hakuchoka kuvumilia. Na kadri siku zilivyokuwa zinaenda, tabia ya Daniel ya ulevi ilianza kuichosha sana ndoa yao. Asia alijitahidi kwa kila namna kuilinda familia yake, lakini moyo wake ulikuwa ukizidi kuumia kila siku. Kulikuwa na nyakati ambazo Daniel alikuwa anarudi nyumbani usiku wa manane akiwa amelewa kupita kiasi. Siku nyingine hata alikuwa hakumbuki kile ambacho kipindi alipokuwa amelewa. Asia alianza kujihisi mpweke ndani ya ndoa yake mwenyewe. Asia alikuwa anatamani upendo, mazungumzo mazuri na mwanaume ambaye angekuwa karibu na familia yake. Lakini Daniel alionekana kuzidi kupotea kwenye pombe na mawazo yake mwenyewe. Basi siku moja Asia alipokuwa kwenye biashara yake, alikutana na mwanaume mmoja aitwaye Victor. Victor alikuwa ni mtu mwenye maneno matamu na alionekana kujali sana. Na alionekana kujali tofauti na Daniel. Victor yeye alikuwa ni msikivu na mwenye muda wa kuzungumza. Mwanzoni mazungumzo yao yalikuwa ya kawaida tu, lakini kadri walivyoendelea kuwasiliana, ukaribu wao ukaanza kuongezeka. Victor alikuwa ni mwanaume ambaye tayari alikuwa ameoa na alikuwa na watoto watatu, lakini alianza kumweleza Asia kuwa ndoa yake haikuwa na furaha. Victor alikuwa anamwambia Asia kwamba, alikuwa anasema, unajua Asia, mimi nina mke wangu na tunaishi tu kama ni mtu na dada yake. Asia naye akaanza kufunguka kuhusu matatizo ya ndoa yake. Asia akamwambia Victor, akasema, kumbe wote tuna changamoto Victor. Hata mimi nina mume wangu. Nina mume wangu ambaye ni Daniel. Daniel ni mtu mzuri sana. Ni mwanaume ambaye amenitoa mbali sana, lakini pombe zinamharibu siku baada ya siku. Yaani najihisi tu kwamba sivutiwi naye tena kuwa naye. Japo natamani kumbadilisha, lakini naona moyo wangu tayari umeshama kwake. Basi kadri Asia na Victor walivyozidi kupeana faraja, ndipo mahusiano yao ya siri yalipoanza. Asia alianza kupata furaha nje ya ndoa yake, jambo ambalo hakuwahi kufikiria hata siku moja kwamba lingewahi kutokea katika maisha yake. Basi siku moja Victor alimwambia Asia kwa sauti ya kujiamini, akamwambia Asia, kwa nini uendelee kuumia kwenye ndoa ambayo haina furaha? Asia alinyamaza tu akiendelea kumsikiliza Victor. Victor akaendelea kusema, akasema, nataka nikushauri kitu Asia. Asia akasema, ni kitu gani hicho Victor? Victor akasema, sijui kama litakuwa ni jambo zuri au baya, lakini nahisi kwa upande wetu litakuwa ni jambo zuri. Asia akasema, niambie tu Victor, mimi nakusikiliza. Basi Victor akaendelea kusema, akasema, kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba omba talaka kwa Daniel, na mimi nitamwacha mke wangu ili tuanze maisha mapya mimi pamoja na wewe, kwa sababu wewe umekosa furaha katika ndoa yako na mimi sina furaha katika ndoa yangu, na mimi na wewe tumekutana ni watu ambao tunapeana furaha, basi tuanzishe furaha yetu, tuendeleze furaha yetu. Maneno yale yaliingia moja kwa moja moyoni mwa Asia. Kwa muda mrefu Asia alikuwa akiteseka kimya kimya ndani ya ndoa yake, na sasa alihisi kama amepata mtu ambaye anamuelewa. Basi baada ya mawazo mengi, Asia alikubali. Na kuanzia siku hiyo Asia alianza kubadilika taratibu ndani ya nyumba yake. Asia alianza kufanyia visa Daniel. Mara Daniel alipokuwa akirudi nyumbani, Asia alikuwa hampokei vizuri. Mara nyingine Asia alikuwa anaanzisha ugomvi tu bila sababu yoyote ile ya msingi. Na wakati mwingine Asia alikuwa akimjibu kwa ukali Daniel, ukali ambao Asia hakuwahi kuwa nao hapo zamani. Daniel alianza kugundua mabadiliko ya mke wake. Basi siku zilizidi kwenda huku migogoro ndani ya nyumba ya Daniel na Asia ikiongezeka kila siku. Daniel hakuelewa ni nini hasa kilichokuwa kimetokea, ni kipi hasa kilichombadilisha mke wake mpendwa Asia. Na kila alipojaribu kumkaribia Asia, Asia alionekana kuwa mbali zaidi na Daniel. Mara nyingi Asia alikuwa mkimya, alikuwa yuko bize na mambo yake. Mara nyingi alikuwa yuko bize na simu yake. Akiwa bize na simu yake, basi anaenda kulala kimya kimya. Na wakati mwingine Asia alikuwa ni mtu mwenye hasira zisizoeleweka. Basi siku moja usiku baada ya watoto kulala, Asia alimwita Daniel sebuleni. Kulikuwa na ukimya mzito sana ndani ya nyumba ile. Daniel alimtazama mke wake kwa macho ya wasiwasi, kisha akamuuliza, kuna nini mke wangu usiku unaniita? Asia alishusha pumzi kisha akasema kwa sauti ya chini, akasema, Daniel, nimekuita hapa kwa sababu nataka kukuambia ukweli wa moyo wangu. Daniel akamwambia, ni ukweli upi huo mke wangu ambao unataka kuniambia?
Asia akasema, Daniel, sina haja tena kukuficha. Nimejitahidi sana kukurudisha katika mstari. Nimejaribu sana kukwambia kile ambacho ninakitaka, lakini unielewi. Daniel akamsikiliza mke wake kisha akasema, lakini bado sijakuelewa mke wangu, bado unaniacha njia panda. Ni kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia? Asia alimwangalia Daniel bila kupepesa macho kisha akasema, Daniel, nimechoka. Nimechoka, nimekuchoka na sikutaki. Kiukweli mimi nataka kuendelea na maisha yangu. Daniel akakaa vizuri ili kumsikiliza vizuri mke wake Asia kwa kile alichokizungumza. Daniel alihisi huenda kuna mtu mwingine ambaye anaongea nyuma ya Asia na sio Asia. Daniel akasema, umechoka? Umechoka kufanya nini? Umechoka nini Asia? Asia akamwangalia moja kwa moja machoni Daniel kisha akasema, Daniel, namaanisha nataka tuachane. Daniel alihisi kama dunia imesimama kwa sekunde kadhaa. Akasema, unataka nini? Daniel aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Asia bila kupepesa macho akasema, nataka talaka yangu. Maneno yale yalimchoma Daniel kama kisu. Daniel alibaki kimya kwa muda mrefu. Alimtazama mke wake kana kwamba alikuwa amini kile ambacho alikisikia. Daniel akamwambia, akasema, Asia, kwa nini unachukua maamuzi magumu kiasi hichi? Kwa nini unafanya hivi mke wangu? Daniel alisema kwa maumivu makubwa. Asia hakujibu kitu. Daniel macho yake akaanza kulowa machozi. Akasema, mke wangu Asia, najua nimekukosea kwa pombe. Najua nimekukosea na makosa yangu ni kuendekeza pombe. Najua nimekuwa nikikupa maumivu makali, lakini hii si sababu ya kuniacha. Usiniache mke wangu, nakuomba. Niko chini ya miguu yako tafadhali. Naomba usiniache mke wangu. Asia aligeuza uso pembeni. Daniel akasogea karibu yake. Akasema, tafadhali Asia mke wangu, wewe na watoto wangu ndio familia yangu pekee iliyobaki katika ulimwengu huu. Naomba usiniache, usiharibu mazima furaha yangu. Unajua Asia, nimepitia upweke mkubwa baada ya kumpoteza mke wangu wa kwanza, na nilipokupata wewe nilihisi Mungu amenipa maisha mapya, lakini sijui kwa nini nimeshindwa kuacha pombe. Machozi yakaanza kumtoka Danieli. Danieli akaendelea kusema, akasema, Asia, naomba usinivunje moyo wangu tena. Naomba usiuvunje moyo wangu tena. Naomba, nakuomba Asia, sitakuwa Danieli huyu ambaye unanijua mimi. Kazi, kila kitu ninachokifanya nafanya kwa sababu yako na watoto wetu, na pombe sio kikwazo cha mimi kuweza kuitenganisha familia yangu au kuivunja familia yangu mwenyewe. Tafadhali. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Asia alimwona Daniel akilia kama mtoto mdogo, lakini moyo wake tayari Asia ulikuwa umeanza kuwa mbali naye. Daniel akaendelea kusema, akasema, nipo tayari kubadilika mke wangu. Nitaacha pombe. Nitaacha pombe kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wetu. Asia alibaki kimya tu akiendelea kumtazama Danieli. Na Asia hakutaka hata kumwangalia Danieli usoni. Kuanzia siku hiyo, Danieli kweli alianza kupambana kwa ajili ya kuacha pombe. Ilikuwa ni ngumu sana kwake mwanzoni, lakini alijitahidi. Alianza kurudi nyumbani mapema, kutumia muda mwingi kucheza na watoto na kujaribu kurudisha furaha aliyokuwa ameharibu kwa miaka mingi. Kidogo kidogo pombe akaanza kuiacha. Danieli alikuwa anafanya kila kitu kwa ajili ya kuokoa ndoa yake. Basi usiku mmoja Asia alikutana na Victor katika nyumba ya kulala wageni waliokuwa wakikutana kwa siri mara kwa mara. Uso wa Asia ulikuwa umejaa mawazo sana. Victor aligundua hilo kwa haraka kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa sawa. Basi Victor akamuuliza Asia, akasema, mpenzi, kuna nini tena? Victor alimuuliza Asia huku akimwangalia usoni. Asia alishusha pumzi kisha akasema, kuna changamoto ambayo imejitokeza. Victor alimwambia, changamoto? Changamoto gani tena mama? Asia akasema, si Daniel huyo. Daniel amekataa kutoa talaka. Victor akatikisa kichwa taratibu kana kwamba tayari alitegemea jibu hilo. Asia akaendelea kusema, akasema, unajua Victor, yani Daniel amerudi kwa yule Daniel wa awali. Yani ameacha pombe na anataka turudiane, yani tuirudishe ndoa yetu iwe vizuri kwa ajili ya watoto wetu. Victor alikaa kimya kwa sekunde kadhaa kisha akamsogelea Asia. Akasema, Asia bwana, kwa hiyo na wewe tayari umeshadanganyika na huo uongo mfupi wa Daniel. Asia akasema, kwa nini? Kwa nini unaongea maneno hayo? Victor akasema, sikiliza Asia nikwambie. Mwanaume yoyote yule anayekupenda katika ulimwengu huu hawezi kukubali kukuacha kirahisi namna hiyo. Yaani mwanaume huyo ili akuache ni lazima kwanza uumize moyo wake vibaya sana. Asia alimwangalia kwa wasiwasi Victor.
Akamwambia, unamaanisha nini kwamba nimuumize moyo wake vibaya sana? Victor akaendelea kusema, akisema anamaanisha kwamba mwambie kwamba mtoto wa mwisho sio wa kwake. Asia alishtuka ghafla kusikia neno lile, akasema Victor. Victor akasema bana, nisikilize kwanza Asia. Yaani ukimwambia hivyo Daniel ataumia sana, na hiyo ndio itakuwa tiketi ya yeye kukupa talaka wewe. Asia akaanza kutikisa kichwa kwa ishara ya kukataa. Akasema hapana, hapana. Sio kweli, sio kweli Victor. Hii itakuwa ni kubwa sana na itakuja kuniumiza baadaye. Unafahamu fika kwamba watoto wote ni wa Daniel. Victor akamshika mkono Asia na kumwambia. Akasema, kwani Asia, unataka kubaki kwenye ndoa ya mateso maisha yako yote? Asia akabaki kimya. Victor akaendelea kumshawishi Asia. Akasema, sikiliza, ukiona hataki kuamini, hata DNA tutafanya akugushi na mwisho wa siku atakubali tu kukuacha. Maneno yale ya Victor aliingia taratibu ndani ya akili ya Asia. Moyo wake ulikuwa ukipambana kati ya ukweli na tamaa ya kuanza maisha mapya na Victor. Lakini kwa sababu tayari Asia alikuwa ameingia sana kwenye mahusiano yale ya siri, mwisho akaamua kufanya kama ambavyo Victor alimwambia. Basi siku mbili baadaye usiku, Daniel alikuwa amekaa sebuleni huku akicheza na watoto wake. Watoto walikuwa na furaha ya ajabu. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Daniel alikuwa ameanza kuiamini familia yake ingerudi kama zamani. Asia akatoka sebuleni akiwa kimya, kisha akamwambia Daniel, akasema, Daniel tafadhali, naomba tuongee. Daniel akatabasamu kidogo kisha akasema, sawa mke wangu, nakuja. Lakini tabasamu lake Daniel likaanza kupotea baada ya kuona uso wa Asia ukiwa na wasiwasi. Asia kabla ya kusema neno lolote alivuta pumzi ndefu kisha akaanza kusema, akasema, Daniel, mimi sitaki tuendelee kuishi kwenye uongo. Daniel akakunja uso, akasema, uongo? Uongo gani tena? Asia akasema kwa sauti ya kujiamini, akasema, bwana, mimi nimechoka kukuficha, nataka tu nikwambie ukweli. Daniel akasema, mbona sikuelewi Asia, mara uongo mara ukweli, ni ukweli upi ambao unataka kuniambia? Niambie, niko tayari kuupokea. Asia akasema, ni kwamba mtoto huyo wa mwisho sio wa kwako. Daniel akasema, unasemaje Asia? Unamaanisha nini? Mtoto yupi? Huyu mtoto wa pili? Maneno yale yalimgonga moyo wa Daniel kama radi. Uso wake ukabadilika ghafla. Akasema, unasemaje? Asia hakumwangalia usoni Daniel. Akasema, ni kweli Daniel, mimi nimeamua tu nikwambie ukweli. Usiendelee kumlea mtoto ambaye sio wako. Daniel alisimama taratibu huku macho yake yakianza kujaa machozi. Akasema, Asia, usinitanie. Usijaribu kunitania na kitu kikubwa kama hicho. Asia akasema, sitanii Daniel. Nikwambie ukweli upi lakini? Nimeshakwambia kwamba huyu mtoto sio wako. Na mara nyingi nimekuwa nikikudai talaka yangu lakini hutaki kunipa. Aya sasa tayari nimeshakuletea mtoto nje ya ndoa. Bado unataka kuendelea kukaa na mimi? Sikutaki na sitaki kuendelea na wewe. Na kama utaendelea kuniforce niendelee kubaki na wewe, basi utalea watoto wengi sana ambao sio wako. Asia baada ya kuongea maneno yale, sebule ikatawaliwa na ukimya mzito sana. Daniel akamwangalia mtoto aliyekuwa amelala kwenye sofa ndogo pembeni. Kisha akamwangalia Asia tena. Machozi yakaanza kumtoka. Akasema, kwa nini unanifanyia hivi Asia? Sauti ya Daniel ilikuwa dhaifu ghafla. Asia akabaki kimya. Daniel akaanza kulia wazi wazi mbele ya mke wake. Akasema, nilikuamini Asia. Nilikupenda kwa moyo wangu wote. Una uhakika na unachokisema Asia? Asia akasema, ndio, nina uhakika na ninachokisema. Wewe lia tu, ukimaliza utanyamaza. Yaani unakuja kuniletea machozi yako. Mwenzio nimeona hata machozi ya samaki, sembuse yako. Ndio, hawa watoto sio wako. Daniel akasema, hapana. Roho yangu inakataa. Yaani bora ungeniambia hata wewe mtoto wa kwanza sio wangu, ningekubali, kwa sababu yule mtoto wa kwanza amefanana na wewe, lakini kuna baadhi ya vitu amefanana na mimi. Lakini huyu mtoto wa pili kafanana na mimi kabisa. Hata wazazi wangu wanajua. Hata nikikuletea picha ya familia yangu nikakuonyesha namna mtoto alivyofanana na mimi, hakuna mtu ambaye atabisha. Mimi siamini. Naomba tufanye kitu kimoja Asia. Naomba tufanye DNA. Asia akajibu kwa haraka. Akasema hata tukifanya hivyo vipimo vya DNA itathibitisha hivyo hivyo. Daniel alijihisi dunia yote ikimwangukia juu yake. Mwanaume aliyekuwa ameacha pombe kwa ajili ya familia yake, aliamini anaanza maisha mapya. Kwa wakati huo alikuwa anavunjwa moyo kwa maneno ambayo hakuwahi kuyategemea kusikia maishani mwake hata mara moja. Usiku ule Daniel hakulala.
Alikaa peke yake sebuleni mpaka alfajiri, huku akiwa analia kimya kimya. Kila alipomtazama mtoto yule, moyo wake ulikuwa unapasuka vipande vipande. Baada ya siku kadhaa za maumivu makubwa, Daniel alimwita Asia. Uso wake wa Daniel ulikuwa umechoka sana. Daniel akamwambia, "Sawa Asia." Alisema kwa sauti ya maumivu makubwa, akasema, kama ndio hivyo, nitakupa talaka. Asia akabaki kimya. Lakini kabla hajaondoka, Daniel alisema maneno yaliyomfanya hata Asia ashindwe kuinua macho yake. Daniel akasema, "Asia, ila kama huyu mtoto sio wangu, ondoka naye." Machozi yakaanza kumtoka Daniel. Akasema, siwezi kuendelea kukaa na wewe mwanamke huku ukiwa na mtoto wa mwanaume mwingine wa nje. Ni dharau kubwa ambayo umeonyesha. Huyu mtoto umesema sio wangu. Huyu mtoto mdogo ondoka naye. Mimi nitabaki na mtoto wangu. Nitamlea mwenyewe. Mimi ni baba, nina nguvu, nitamlea. Nina miradi mingi ya biashara, nitalea mwenyewe. Na imani hata huyo mtoto wako unakoenda, wewe tayari umeshajipata katika biashara yako. Nenda kaishi maisha mema mama. Kaishi salama. Kaishi na huyo mwanaume unayehisi ndiye mwanaume anayekupa furaha katika maisha yako. Asante sana Asia. Machozi aliendelea kumtoka Danieli. Asia alihisi moyo wake ukimsuta, alihisi maumivu katika moyo wake, lakini tayari alikuwa amechelewa kurudi nyuma. Na hapo ndipo familia iliyojengwa kwa upendo mkubwa ilipoanza kusambaratika mbele ya macho yao. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mchepuko. Je, baada ya Daniel na Asia kuachana, ni kipi ambacho kitafuata katika simulizi hii? Ili kuyafahamu yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusachi Chemchem ya Simulizi. Mchepuko.